Katika chuo kikuu cha Moi. Karibu sana katika studio zetu.
Asante sana.
Kwanza kabisa tukizungumzia habari za hivi punde ambapo Besigye ametiwa nguvuni, kwa maoni yako unaona kama kuna demokrasia katika taifa hilo?
Uganda kuna demokrasia yenye utata kwa sababu ukiangalia jinsi shughuli za matayarisho ya kupiga kura zilivyoendelezwa na jinsi hata polisi wameweza kushughulikia masuala ya usalama katika taifa hilo, imeweza kuonyesha kwamba ama kuashiria kwamba demokrasia nchini Uganda sio demokrasia halisi jinsi inavyokusudiwa na mataifa endelevu.
Naam.
Na hiyo inaashiria kwamba pengine kuna udikteta fulani ambao unaendelea kule Uganda, sio demokrasia halisi. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano hapo awali wikendi mmoja baadhi ya makamishna polisi Bwana Enanga alikuwa ameeleza hivi kwamba wako tayari na polisi kuweza kuzuia wale ambao wataleta vurumai ama utata wakati ambapo Mheshimiwa Rais Yoweri Museveni atatangazwa mshindi. Na mmoja wa wanahabari akamuuliza kwamba unajuaje kwamba Mheshimiwa Yoweri Museveni ataweza kushinda kura? Akasema kwamba hatujui kama atashinda, lakini atakapotangazwa mshindi basi kusiwe na vurumai. Sasa kwa hivyo huenda ikaashiria kwamba wanajua kwamba pengine huenda asishinde, lakini bado atatangazwa kama mshindi.
Naam.
Kwa hivyo unaangalia kwamba kuna demokrasia yenye utata, na pia hapo inaashiria kwamba wananchi wenyewe hawatapata kuweza kuchagua ama kuwa na yule kiongozi ambaye pengine huenda wakataka. Ukitazama jinsi kampeni zilivyoendelezwa Uganda, unaona kwamba kuna hisia kubwa sana za kutaka kuwe na mabadiliko ya uongozi katika nchi hiyo.
Naam, kabla hujaendelea nitarejea kwako ili uweze kutueleza labda ni kuwa Waganda wana hamu ya mabadiliko ama pia wana hiyo hamu lakini wana wasiwasi ya jinsi mambo yatakavyokuwa iwapo Rais Museveni ataondoka mamlakani. Lakini kwanza tuweze kuona picha za hapo awali ambapo Kizza Besigye ambaye ni mgombeaji wa urais katika taifa la Uganda alipopiga kura mchana wa leo, na pia kueleza hisia zake kuhusiana na vile shughuli yote ya upigaji kura ilivyoandaliwa na jinsi ambavyo hii leo katika baadhi ya vituo vya kupiga kura haswa katika maeneo yanayotizamwa kuwa ngome za upinzani, shughuli hiyo ya upigaji kura ilicheleweshwa kwa muda. Tutazame picha hizo.
This country has never enjoyed a free and fair elections. Neither is this one a free and fair election.
Exactly.
All the officials managing this election are officials that are appointed and managed by one of the candidates. And the security and military institutions and other state organs, the administrators of our country, like RDCs and other administrative functions of the state, are openly and virulently partisan.
Naam, kwa kuwa muda haunasi Bwana Bigambo, nitakuomba tu utueleze labda Waganda kweli wanataka mabadiliko ama wana wasiwasi, wengine wana wasiwasi kuwa iwapo Museveni ataondoka mamlakani watarejelea matatizo waliokuwa nayo miaka 30 iliyopita.
Tangu kampeni zilipoanza nchini Uganda tumeona kwamba mgombea wa urais wa karibu sana Bwana Kizza Besigye ameweza kuwa na umati mkubwa sana, na hata watu wameonyesha kwamba wameweza kuweza kumchangia na hiyo imeongeza umaarufu wake. Hiyo imeweza kuashiria kwamba pengine kuna hamu kubwa sana nchini Uganda ya kuwa na mabadiliko, kwa sababu Mheshimiwa Museveni amekuwa hapo kwa muda wa miaka 30.
Na pengine wengine wangetaka kuona kwamba kiongozi mwingine angeweza kuleta manufaa gani ama tofauti gani katika uongozi katika taifa hilo. Huenda kukawa na wasiwasi baadhi ya wengine kwamba pengine Mheshimiwa Museveni akiondoka mamlakani, pengine huenda kukawa na utata ama ukosefu wa amani. Lakini taifa la Kenya lilikuwa mahali kama hapo wakati ambapo tulikuwa na rais ambaye, Mheshimiwa Rais ambaye alikuwa amekuwa mamlakani kwa muda mrefu, kulikuwa na wasiwasi baadhi ya wengine kwamba huenda kusiwe na amani, lakini Waganda wamefikia pia hatima hiyo, na huenda inatakikana kwamba katika kielelezo cha demokrasia halisi kwamba wagombea kiti wa urais wote kuwe na nafasi za usawa, na jinsi ukitazama tayari kuna ile ambayo kwa kimombo tunaweza sema ni frustration ya baadhi ya wagombea kiti cha urais, kwa sababu ukitazama kwamba wakati huu Bwana Besigye ametiwa nguvuni.
Nguvuni.
Hapo wiki, mwanzo wa wiki alikuwa tayari ametiwa nguvuni na akarejeshwa kwake nyumbani, na hii ni kuweza kuleta utata na issue ni kwamba isiwe kwamba vurumai itatokelezea baada ya matokeo ya uchaguzi kutangazwa, kwa sababu hii italeta wasiwasi katika taifa hilo. Uganda ikiwa baadhi ya taifa katika umoja ile African Union, ushirika wa mataifa ya Afrika, kuna mwelekeo ya good governance ama uongozi utawala bora ambayo inafaa iwe taifa hilo lilikuwa linaazimia na pia kutekeleza, lakini hiyo haijaonekana kama inatekelezwa nchini Uganda.
Naam.
Kwa hivyo inafaa kwamba katika kanda hii ya Afrika Kusini, ya East Africa, kwamba demokrasia iweze kuwa ni demokrasia halisi, demokrasia ya ukweli na ambayo inaleta utawala ambao unaleta manufaa kwa wananchi wote.
Naam. Naam. Asante sana Bwana Javas Bigambo Konradhi.
Bigambo.
Na hapo awali mwendo wa kama saa 9 mchana hivi Rais Yoweri Kaguta Museveni alipiga kura katika eneo la Lushere katika taifa la Uganda, ambapo baada ya kupiga kura alitaja mambo kadha wa kadha, haswa kuwarai wananchi baada ya kupiga kura waende nyumbani na wangojee matokeo kwa amani. Sijui kama tuna muda kama tunaweza kupata picha hizo za Rais Yoweri Kaguta Museveni akipiga kura na matamshi yake baada ya shughuli hiyo.
Presents it to the polling official right there, and it's a person on the national ID. And after that, he picks the first ballot. He proceeds to cast his vote for his choice, King, to be the chief executive of the country and the commander-in-chief of the armed forces. And so right there, the president has environment is. And so right there, it is ticking time, and President Yoweri Kaguta Museveni makes his choice for the president of the Republic of Uganda, Sot County, and then he as well makes his choice for
The message is that they should be calm, vote, stay at the polling station and until the counting is done so that they see how it is being done. The results are announced per polling station, recorded. The agents get their copies, and then they can go home. The people can go home.
Na mtazamaji, ni picha hapo kutoka Uganda za mapema kutoka kwa shirika la habari la NBS ambayo inashirikiana sana na KTN News. Kwa sasa nitafunga taarifa za KTN leo, lakini namuona mwenzangu Ivono Kwara tayari yuko studioni kukuletea taarifa za Bottom Line East Africa, na pia atakuletea mengi zaidi kuhusiana na yanayojiri katika taifa la Uganda kuhusiana na uchaguzi huu. Asante sana kwa kutazama. Naitwa Mashirima Kapombe, usiku mwema.